Nchini Kenya siku kadhaa zilizopita kumekuwepo kuna jambo kubwa sana limeendelea, na jambo lenyewe ni kwamba serikali ya Kenya kupitia mahakama nchini Kenya imeanza kusikiliza malalamiko ya wananchi ambayo yamekuwepo kwa muda mrefu dhidi ya jeshi la Uingereza ambalo limekuwa likisemekana kwamba limekuwa likifanya ukatili katika namna mbalimbali na matendo mbalimbali dhidi ya haki za binadamu. Sasa kumekuwepo kuna wahanga wengi sana ambao inasemekana wamedhurika na matendo hayo. Sasa kilichofanyika serikali ya nchini Kenya ambacho imekifanya sasa, kama nilivyosema, kupitia mahakama pameanza kusikilizwa malalamiko haya ambalo mamia na mamia wameenda hapo kwa ajili ya kusikilizwa au kutoa ushahidi wao wa mabaya ambao wamekuwa wakifanyiwa na jeshi hili la Uingereza. Maswali utajiuliza kwamba jeshi la Uingereza nchini Kenya limefuata nini? Jeshi la Uingereza nchini Kenya lipo tangia mwaka 1964. Tunafahamu kwamba Kenya ilipata uhuru wake kutoka kwa Uingereza mwaka 1963. Sasa mwaka 1964 wakawa wameingia makubaliano na serikali ya Uingereza kuanzisha kituo cha mafunzo ya kijeshi ambacho hicho kituo cha mafunzo ya kijeshi kitakuwa majeshi ya Uingereza yatakuwa yanafanyia mafunzo hapo. Serikali ya Kenya ikawa imewapa eneo linaloitwa eneo la Nanyuki ambalo liko kaskazini mwa jiji la Nairobi, umbali wa kilomita 200. Hapo ndio ambapo wakawa wanafanya mafunzo yao au mazoezi yao ya kijeshi kutokea muda huo mpaka miaka hii, yani kwa miaka hii yote zaidi ya miaka 50 60 wamekuwa wanafanya hapo mazoezi yao. Katika hichi kipindi chote ambacho wamekuwa hapo wanajeshi hawa, ndio katika mwingiliano na wanajamii wa pale, imesemekana kuna matendo mengi sana ya kikatili ambayo wamekuwa wameyafanya, na ndiyo haya ambayo yanasikilizwa na mahakama nchini Kenya. Sasa tunaweza tukaangalia matendo haya ya kikatili ambayo yameweza kufanyika, ambapo kwa mfano kuna kesi moja ya binti moja anaitwa Chaula Memusi. Chaula Memusi mwaka 2019 aligongwa na gari la jeshi la hawa wanajeshi wa Uingereza. Chaula Memusi baada ya kuwa amegongwa na gari hili la hawa wanajeshi wa Uingereza alipata madhara makubwa sana kiafya, lakini pia akawa akapata ulemavu, mguu alikatwa, alipata ulemavu mkubwa sana na mpaka leo yupo kwenye wheelchair. Lakini sasa mama yake Chaula Memusi, familia ya Chaula Memusi wakawa wamehangaika kipindi hicho kujaribu kumtibia. Jeshi la Uingereza lenyewe lilichofanya ilikuwa tu ni kufanya matibabu, walilipia matibabu ya Chaula kwa muda wa miaka 2, wakawa wameishia hapo, hawakuendelea tena, wakakatisha support, japokuwa walimwambia kwamba mama yake asijaribu kulishtaki jeshi. Walijaribu kufanya cover up kwamba yeye akae tu, akae hivi, wao watamfanyia matibabu lakini watampa fidia, kitu ambacho walichokifanya wao, wamefanya matibabu lakini hawajatoa fidia yoyote, unaweza ukaona. Lakini mbali na hapo, mwaka 2021 jeshi wakati linafanya mazoezi yake ya kijeshi lilipelekea kuwaka kwa moto mkubwa sana, ambao moto huu uliwaka kwa zaidi ya siku 4. Mioto hii huwa inaitwa wildfire au forest fire, yani mioto ya maporini ambayo inakuwa ni mioto mikubwa sana. Na moto huu sasa mkubwa uliteketeza eneo zaidi ya hekari 12,000 ambayo ni sawasawa na hekta 4856. Unaweza ukaona ni eneo kubwa sana hili liliteketea, ambalo katika huu msitu kulikuwa kuna wanyama mbalimbali kama vile simba, fisi. Sasa wanyama hawa walidhuriwa na huu moto, wakawa wanakimbia, wakapata panic. Na achana na hao wanyama, pia kuna wale ambao hawawezi kukimbia kama viumbe wadogo wadogo kabisa, nyoka na nini, inamaanisha wenyewe walikufa, waliuliwa na huu moto. Sasa wanyama hawa walidhuru jamii inayozunguka maeneo yale, walidhuru jamii inayozunguka maeneo yale, walipelekea madhara kadhaa, na tayari kuna unaweza ukaona katika walalamikaji ndio wapo hawa. Kuna mmoja anaitwa ni Mmasai huyu, anatambulika kwa jina la Lipaso Legei. Huyu ni Mmasai kama nilivyosema, alikuwa ni anafanya ufugaji maeneo hayo katika jamii hiyo, maeneo hayo ya Nanyuki. Lakini sasa kilichomkuta simba baada ya kuwa ametoka kule moto kule msitu unawaka, anasema kwamba simba yule alimshambulia na akasema kwamba alimsababishia madhara kadhaa, lakini akawa akaweza kupona kutokana na kitisho hicho. Lakini unaweza ukaona pia kuna wengine wanasema pia moto ule ulipelekea usumbufu, fisi wakawa wanasumbua, wanachukua mifugo yao. Ni mambo mengi sana ambayo wamejaribu kuongea wananchi wa pale, na wana malalamiko mengi. Lakini kubwa tena kuliko ambalo ndo lilipelekea mpaka kelele ziwe nyingi nyingi sana kuhusu hili jeshi la Uingereza ni kitendo cha binti mmoja aliyekuwa anaitwa jina la Agnes Wanjiru kupatikana kwenye tenki la maji taka. Agnes Wanjiru alipatikana kwenye tenki la maji taka mwaka 2012 akiwa mfu. Lakini mara ya mwisho sasa Agnes Wanjiru alionekana na kundi la wanajeshi hawa wa jeshi la Uingereza. Mtu anaweza akawa anajiuliza, wanajeshi hawa wa jeshi la Uingereza labda ni kikosi maalum cha jeshi la Uingereza ambao kimekuwa kinafanya mazoezi sasa kama nilivyosema kwenye hilo eneo la Nanyuki, na kikosi hiki kinajulikana kwa jina la British Army Training Unit, kifupi kinaitwa BATUK. Kutokana na makubaliano na serikali ya Kenya, BATUK kilikopo ni kikosi chenye batalioni zaidi ya 6 za infantry, yani wanajeshi wa miguu, infantry soldiers, ambao hawa wamekuwa wana makubaliano ya kufanya zaidi ya mazoezi ya wiki 8 kila mwaka. Unaweza ukaona hivyo. Kwa hiyo sasa ni wanajeshi ambao wamekuwa wakiwa kwenye eneo hilo, wakiwa wana mwingiliano na jamii, kwa sababu ni wanajeshi wengi sana. Unapoongelea batalioni 6 ni wanajeshi wengi, ni maelfu wamekuwa katika maeneo hayo wakiwa na mwingiliano. Kenya kama Kenya, kwa mwaka ni wanajeshi wengi wamekuwa wanafika. Lakini sasa tukirudi kwenye story ya Agnes Wanjiru, sasa inasemekana katika mwingiliano na wanajeshi alikuwa ana mahusiano na wanajeshi hawa. Sasa inasemekana wanajeshi hawa, hatujui nini kilichotokea kwa sababu uchunguzi haukufanyika wa kina. Wanajeshi hawa inavyosemekana walikuwa wamemuua. Sasa kilichokuja kutokea, kuna uchunguzi katika upelelezi uliofanyika miaka 5 baadaye, mwaka 2019, wakasema kwamba inasemekana aliuawa na wanajeshi wa Uingereza ambao walikuwa nao, ambao ili alihitaji hata kwa mtu tu wa kawaida utajua kwamba hawa ndio waliomuua. Sasa unaweza ukaona hii ndio ambayo imeleta msukumo mkubwa. Familia Agnes Wanjiru wakawa wamechachamaa, wanasema kwamba jeshi la nchi ya Uingereza linajaribu kuficha hichi kilichofanyika na limejaribu kufanya cover up, lakini pia ikalaumu serikali kwamba haijafanya chochote walau kuomba extradition, yani wale ambao wametenda tukio hili waweze kurudishwa nchini Kenya. Kwa hiyo imekuwa ni malalamiko ya muda mrefu sana na yameshika hisia za watu wengi, kama ambavyo nimeelezea tu haya matukio machache, lakini na bado mengine yamekuwepo ni mengi mengi sana. Inasemekana takriban kuna watu 7,000 ambao wana malalamiko yao juu ya jeshi hili la nchi ya Uingereza. Sasa tunaangalia kwamba kutokana na haya yanayoendelea, ubalozi wa Uingereza nchini Kenya umejaribu kuliongelea hili na ukasema kwamba wao wanafahamu kuwepo kwa madai haya na watatoa ushirikiano wote unaotakiwa. Lakini pia serikali ya nchi ya Uingereza imehoji na ikasema haitambui uhalali au uwezo wa mahakama, haiamini mahakama za Kenya katika kudili na swala hili. Lakini Kenya wao wameendelea na msimamo wao kusema watachunguza na kuona jambo hili lilitokeaje na limekuwa hivi. Na tunaona waziri wa ulinzi wa Kenya Aden Duale amesikitishwa sana, amesema yeye kama serikali, kwa niaba ya serikali wamesikitishwa sana na anashangaa kwa nini uwepo wa mambo haya ya kikatili yamekuwa yanaendelea kwa miongo yote hii pasina kuwa yamepatiwa ufumbuzi wa namna yote. Kwa hiyo imekuwa ni jambo la kusikitisha sana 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 kutokana na haya matendo ambayo yamekuwa yanafanyika pasina kuwa na ufuatiliaji wowote. Ni shauri tu kidogo na mimi pia hapa, kwa sababu pia matendo kama haya japokuwa hayakufanywa na wanajeshi, lakini sitotaja eneo, kumekopo hapa Tanzania kulikopo tunajua kuna wageni wanaokuja kufanya miradi hii mikubwa, lakini tunakuta kuna dada zetu wanakuwa na wenyewe wana uhusiano na watu hawa, lakini mwisho wa siku kinachokuja kutokea ni matendo ya ukatili wa kijinsia. Kuna miradi mingi sana ambayo imefanyika, ukisikia tumekuwa tukisikia malalamiko kama haya ambayo yanajaribu kufanana na haya yanayowakuta wanajeshi. Kwa hiyo ni swala tu hata kwa hapa kwetu ni kuwa makini sana, hasa kwa wadada ambao ukiangalia katika kitu ambacho kikubwa katika hao waliokuwa wanalalamika ni swala la mimba. Wanalalamika kwamba wanajeshi hawa wamewapa mimba watoto wao, wanawake wenyewe wanalalamika wamepewa mimba, na hiyo mimba baada ya kuwa wamepewa wameachiwa watoto ambao hawana malezi, hawana matunzo.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.